Kabisa.
Indeed.
Maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because nobody knows the time or the hour.
Ndio
That's why
usionee wivu wenye kujivuna.
don't be envious to those who are boastful.
Unapotembea unaangalia manyumba.
Whenever you walk around, you look at the houses.
Mimi nataka kama ile, nataka.
I want a house like this one and this one here.
Wajua waliyapata kwa njia gani?
Do you know the way they obtain the houses?
Sawa, ongofu tena sisi hatuna maendeleo.
So for us who are saved, no development with us.
Tangu niokoke sijapata maendeleo hayo. Ndio mawazo yako tu, fikra zako ziko, yaani fikra zako ni hizo tu za dunia hapa.
I don't have any development. That's what you are thinking about. That's what you are thinking about every time, the material stuff.
Mfalme wako ni shetani, si Mungu.
Your king is the devil, not God.
Ndio akamchukua Bwana Yesu akampeleka juu ya mlima, akamuonyesha miliki zote, falme zote za duniani.
That's why he took the Lord Jesus and took him on a mountain and showed him all the possessions, all the kingdoms of this world, and told him, should you worship me?
Akamwambia ukinisujudia vyote ni vyako vile.
All belong to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi mnasujudia shetani.
And many are worshiping the devil.
Unapojaza yote kuja vya dunia hii, mbona sina kile?
Whenever you are minded of the material, why don't I have this?
Mbona sina kiti kama kile?
Why don't I have a chair like this one here?
Mbona yaani mawazo yako ni hayo tu.
You know, you are thinking of the material stuff only.
Lazima una mahali unamsujudia shetani.
There must be an area of worshiping the devil.
Anakwambia danganya ili upate haki, utadanganya.
He tells you lie and get this and this and this.
Atakupa, utamsujudia tu mahali.
You'll just worship him somewhere.
Una mahali utasema uongo ili upate vya dunia hii.
There's an area you lie to get your own profits.
Umemsujudia, umemwabudu.
You've worshipped the devil. You've worshipped him and adored him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukijaa tu tamaa za dunia hii, ndio mawazo yako tu.
Once you are minded of the material stuff, that is what you're thinking about.
Mbona sina kiti kama kile?
Why don't I have a chair like this one here?
Mbona watu wana viti kama hivi?
Why do people have chairs like this one?
Na mbona mimi sina maendeleo kama yale?
And why don't I have developments with this?
Na mbona mimi sina nyumba kama ile?
Why don't I have a house like this one here?
Na mbona mimi sina kitu kama ile?
And why don't I have something like this one here?
Lazima una mahali ukampigia magoti shetani.
There must be an area where you worship the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ulimpigia magoti kitambo,
In fact, you knelt before him long time ago.
hata kupa kuchukia watu, kunena uongo, kuingia dhambini, hata ukwaze watu,
He'll give you to hate people and speaking lies and getting to sin and even offend people.
utakwaza hata watu, maana wataka wakutendee haki.
You'll offend people, surely, because you want them to treat you good.
Umemsujudia shetani.
You've knelt before the devil.
Hivyo wewe umempigia magoti shetani.
That you've knelt before the devil.
Utakwaza hata ndugu au dada, lengo wakupe haki.
You'll offend brethren for them to give your rights.
Hivyo umemwanguka magotini shetani.
That you've knelt before the devil.
Maana yeye kazi yake ni kukwaza watu.
Because his work is offending people.
Wakwaza hata wachukiza wengine kwa sababu wakutendee haki za dunia hii.
You're offending and abominating men because for them to treat you good of this.
Hivyo umemwanguka shetani magotini.
That way you've knelt before the devil.
Umemsujudia.
You've knelt before him.
Maana wafanya hivyo ili upate heshima za dunia hii.
Because you are doing so to get the honor of this world.
Maana hujazifikia.
Because you've not attained them.
Umemwangukia magotini.
That way you've knelt before the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema uongo lengo utendewe haki, upewe heshima ambayo hujaifikia, na watakupa wa dunia wa ndugu na wadada, lakini hivyo umempigia magoti shetani.
You are lying to be treated for yourself and be given the honor you've not attained yet. And brethren will give you fine. But that way you've knelt before the devil.
Amekwambia kwanza,
He has told you offend.
na umefanya hivyo kweli.
And you've done exactly that.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaambiwa
Jesus was told, should you kneel before me and worship me?
ukiniangukia magotini unisujudie, vyote ni vyako.
All belongs to you.
Akamwambia shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu peke yake.
He told the devil, it's written, you should only worship the Lord thy God.
Oh.
Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona wewe tamaa yako ni ya dunia hii, mbona sina shamba kubwa kama wengine,
That's why when you see you are lusting for the material stuff, why don't you have a bigger piece of land like other people do?
utamwangukia shetani magotini.
You will just kneel before the devil.
Uongo utasema,
You will speak lies
utadhulumu mwingine.
and oppress someone else.
Na ndio wa dunia wako hivyo.
And that's how the Gentiles are doing.
Kila mmoja yuko mbioni, nataka niwe tajiri kama tajiri fulani duniani mwenye mabilioni yote.
Everybody's in a race. I want to be rich. Like that person who's rich in this world, owning all the billions.
Ndio wamejaa dhuluma na kutenda dhambi na kufanya uasi na kudhulumu hata wanyonge, maana wao ufalme wa mbinguni si wao.
That's why they're full of oppression and committing sin and committing rebellion and oppressing the weak, because the kingdom of heaven is not meant for them.
Wanamwabudu shetani na kumpigia magoti.
They are worshiping the devil and kneeling before him,
Kule kutenda kishetani hivyo umemwangukia magotini.
doing the satanic way. That way you've knelt before the devil.
Sijui ya kwamba kuondoka duniani leo vyote utaviacha hapa.
Not knowing should you leave today, you leave them all right here.
Lakini watafuta ufalme wa mbinguni, hivyo wajapokuwa hawanavyo, wana amani kwa Mungu.
But those seeking for the kingdom, even if they don't have this, they still have peace in God.
Wana amani kwa Mungu.
They still have peace in God.
Wana amani kwa Mungu.
They have peace in God.
Wakijua hivi, hata nijapokuwa navyo, tena ufalme wa mbinguni siwezi kuingia.
Knowing even if I have all this, again I can't get to the kingdom, because the kingdom of heaven is not meat or drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Maana ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Wana amani wao, na kesho watakuwa navyo.
They have peace. And tomorrow they'll have them.
Kesho watakuwa navyo, maana vyote ni vya Mungu hivi.
Tomorrow they'll have them. Because all belongs to God.
Mashamba makubwa ni ya Mungu, manyumba mazuri ni ya Mungu.
Big farms for God. Good houses for God.
Msimtende Mungu kwa sababu ya hayo.
Don't commit sin against God because of all this material stuff.
Ufanye kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafagia mtaru kwa amani, ufundi kwa amani,
You are sweeping the trench peacefully. A mason peacefully.
kijua kesho yako aijuaye ni Mungu.
Knowing that whoever knows your future is God himself.
Tumtumikie Bwana Mungu wa baba yetu missionary
Serve the Lord God of our founder father missionary.
mwanzilishi.
The founder father.
Haleluya.
Hallelujah.